Naitwa Elijah Beyeza. Karibu sana kwenye kipindi chetu kinachoitwa Bahasha Mkononi, ambako leo katika Bahasha Mkononi nakuletea semina ya tatu inazo semina ambazo zinaandaliwa na Mr. Rodrick Nabe, ambako semina ya tatu imekuwa na mambo mengi sana. Jambo la kwanza hili hapa, ambako semina hii inadhaminiwa na mtandao unaitwa Yas, lakini zamani ulifahamika kama Tigo. Yas bana wamekuja na mchongo mzima ambao wewe mjasiriamali, wewe mfanyabiashara unakufaa sana, ambao mchongo huu unaitwa Mjasiriamali Box. Katika Mjasiriamali Box bana, kuna mambo mengi. Unaweza ukapata mkopo, unaweza ukapata internet ambayo haina kikomo. Nisiwe mzungumzaji sana, niko naye mzungumzaji anayeshughulikia kitengo cha mikopo kupitia Yas. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na wajasiriamali waliokusanyika katika semina inayoitwa VIP Masterclass iliyoandaliwa na Mr. Rodrick Nabe.
Leo tumepata fursa ya kujumuika na wajasiriamali zaidi ya 60 in partnership na Road to Success, na lengo letu kubwa ni kutoa elimu kwa wajasiriamali, kutoa elimu namna ya kufanya biashara, namna ya kuboresha masoko na namna ya kuongeza ufanisi katika biashara zao. Na sisi kama Yas Business tumekuja na suluhisho kwa ajili ya wajasiriamali inaitwa Mjasiriamali Box. Mjasiriamali Box na suluhisho mengi sana ndani yake. Na lengo letu kubwa kama Yas Business ni kuwawezesha wafanyabiashara, wajasiriamali kuwekea mazingira ya uwezeshi ili waweze kuingia kwenye huduma za kidijitali. Tunaamini kwa kutumia huduma za kidijitali zitaongeza ufanisi katika biashara zao na kuweza kukuza biashara zao. Sasa Mjasiriamali Box ambayo tumewatangazia kwa leo ni huduma ambayo inakuja na kama nilivyosema suluhisho nyingi ndani yake, ikiwapo moja ni ya mawasiliano. Kwa hiyo package inakuja na SIM card tano. SIM card tano zinaruhusu wajasiriamali ndani ya kikundi kimoja kuwasiliana kwa bure bila gharama yoyote. Lakini vile vile kifurushi hiki cha Mjasiriamali Box kinakuja na huduma ya internet. Huduma ya internet inakuja kwa mfumo wa CPE. Kwa hiyo unapewa router ya bure ambayo inakupa internet ambayo haina kikomo. Na vile vile tunatoa huduma ya bulk SMS kwenye Mjasiriamali Box. Tunaamini wote ni wajasiriamali wanahitaji kuwasiliana na wateja wao, na ni njia rahisi na ya ubora zaidi na ya haraka zaidi namna ya kuwafikia wafanyabiashara au wateja wao. Na kwenye hiyo portal tunatoa pia na mikopo midogo kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 2. Tunaamini kilio kikubwa kwa wajasiriamali ni kupata access ya finance. Kwa hiyo tunawezesha kuwapa mikopo midogo midogo. Anachohitaji ni kununua tu kifurushi cha Mjasiriamali Box. Na kifurushi cha kwanza tunaanzia 170,000. Kwa hiyo kwa 170,000 utapata line tano ambazo zina dakika, SMS na GB. Utapata router ambayo inakuja na unlimited access ya internet. Utapata bulk SMS ya message 15,000 ambayo unaweza kuzitumia kuwasiliana na wateja wako. Lakini vile vile tunakupatia huduma za lipa kwa simu. Kwa wale wateja wako ambao wanahitaji kulipia bidhaa zao wanaweza kutumia lipa kwa simu kwa kulipia bidhaa zao.
Asante sana, bila shaka umeweza kumsikiliza. Nao baadhi ya wanasemina ambao waliweza kuhudhuria katika mchongo huu wa Mjasiriamali Box nao waliweza kuzungumza.
Jina langu naitwa Hassan Juma Kombo, ni mkurugenzi mkuu wa Oasis Group of Company ambayo inamiliki shule za Oasis Kigamboni pamoja na Temeke, Oasis Hospital ambayo ipo Kipati pamoja na Oasis Technology pamoja na Oasis Online TV. Leo hii tumepata kushiriki hapa katika mafunzo ya masterclass ya mwezi wa tatu ambayo inaendeshwa na taasisi ya Road to Success Initiative ikishirikiana na Yas Malipo. Takriban tumejifunza vitu vingi, ambapo katika vitu vingi tulivyojifunza vichache ni pamoja na umuhimu wa kuweka malengo, lakini vile vile umuhimu wa kuwa na mentor katika mafunzo ambayo tumekuwa tumejifunza katika milango saba ile ya kufikia ukuu wako. Mambo ni mengi, lakini kwa muhtasari tu mawili ambayo nimeyachukua: umuhimu wa kuwa na mentor, kuwa na kocha, kukuonyesha njia ambazo inaweza ikakurahisishia ule muda na kuweza kukutoa kwenye mashimo. Kwa hiyo mafunzo haya ni mazuri sana.
Vile vile niwashukuru Yas kwa huduma ambazo mwanzo nilikuwa sijapata kuzisikia, Mjasiriamali Box pamoja na hii huduma ya lipa ada. Nimeifahamu vizuri na nimeielewa na tunaenda kuichukua na kuianzisha kuitumia. Ni njia rahisi ambayo inarahisisha kuweza kupata hii huduma katika ulimwengu huu wa pesa za kimtandao. Hii huduma nimeielewa vizuri sana ya lipa ada, lakini vile vile hii ya Mjasiriamali Box, hizi huduma ambazo nimeziona ndani yake ni huduma ambazo tunazihitaji. Tunafundisha artificial intelligence shuleni kwetu, lakini tumekuwa tukipata shida ya internet na imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nadhani kwa hii Mjasiriamali Box ambayo imejumuisha ndani yake, lakini na ile huduma ya message nimeipenda sana, ambayo inakuwa na sender ID, inakwenda na jina la shule yetu. Kwa hiyo hii tunaenda kuichukua na tunaenda kuitumia. Niwapongeze sana kwa kuenda na wakati na kuleta huduma hii ambayo ni nzuri, ambayo inaenda kurahisisha na kuepesisha upande wa wazazi kupata hata taarifa zile za vipindi, lakini na matokeo. Ni huduma nzuri sana. Big up kwa Yas. Asante sana.
Naitwa Judith Chrysostom, ni mfanyabiashara na mjasiriamali. Katika masterclass hii nimejifunza kugrow kwenye biashara. Lazima ugrow, lazima uwe na time management. Baada ya hapo tukapata na ofa ya Yas. Yas kuna mjasiriamali box, hiyo ndo nimevutiwa nayo. Kwa hiyo hivi vyote vina combine kwenye biashara yangu, vina relate na biashara yangu kwa sababu mimi ni mjasiriamali pia. Kwa hiyo Yas Business inanisaidia kile kipengele cha Yas mjasiriamali box inanisaidia kupata.
Naitwa Rodrick Nabe, Country Director wa Road to Success Initiative. Sisi ni taasisi ambayo inatoa elimu kwa vijana, wanawake na wajasiriamali. And we are really honored, tumefurahi sana kupartner na Yas kwenye masterclass kwa ajili ya wajasiriamali, na huu ni mwezi wa tatu au mara ya tatu tunafanya masterclass, na Yas wao wametusaidia kutuletea suluhisho kwa wajasiriamali, kwa sababu mara nyingi tunatoa mafunzo lakini wajasiriamali wengi wanakosa fursa, nyenzo, vitendea kazi. Au mfano Yas wamekuja na mjasiriamali box ambao ni solution kwa wajasiriamali. Wanahitaji bundles, wanahitaji dakika, lakini zile laini za kuwasiliana kwenye timu yao pamoja na router kwa ajili ya internet. Sasa hizo tools zimesaidia sana wajasiriamali ambao wamehudhuria masterclass. So tunashukuru sana Yas pamoja na Mixx by Yas, na tunaamini kabisa kwamba huu ushirikiano unaenda kugusa wajasiriamali wengi sana, na tutaona biashara zao zinakuwa na wanafanya vitu kwa ufanisi zaidi.
Safi kabisa, asante sana mtazamaji, bila shaka umeweza kueleweshwa namna gani vipi unaweza ukapata mkopo, namna gani vipi unaweza ukajikwamua kupitia Mjasiriamali Box. Naitwa Beyeza, tukutane siku nyingine katika Kipepeo Digital. Hii ni Bahasha Mkononi. Asante.
Ni kwamba ni darasa dogo la watu ambao mkishawafundisha na wao maswali yao yanajibiwa na unawaonyesha kanuni ambazo zinaweza zikawasaidia kufanikiwa kwenye mambo ambayo yanawasumbua. Mfano kama ni kwenye biashara, kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa sisi VIP Masterclass tunalenga kwenye mada nne kubwa. Kuna nyingine ambazo tutaziongeza kadri tunavyoenda, lakini tulianza na mada ya kujitambua au personal development, kwa sababu tuliona kwamba huo ndo msingi wa mafanikio yoyote. Mtu akitaka kufanikiwa kama yeye mwenyewe hajajitambua ni ngumu sana. Lakini cha pili tukagundua kwamba ujuzi ambao unahitajika sana kwenye karne hii ya 21 ni ujuzi wa kuuza. Kila siku tunauza, wafanyabiashara, wajasiriamali wanauza. Kwa hiyo tukasema hiyo nayo mada lazima tuiweke. Lakini baada ya hapo tukagundua kwamba wafanyabiashara, wajasiriamali wanatafuta mafanikio kwa nguvu kubwa na wengine mpaka kuhatarisha afya zao. Ndio maana tukaongeza mada ya afya, health and wellness. Sasa kuna topics nyingine ambazo zinaingia kwenye biashara, masuala ya mitaji, kupanga malengo ya biashara kwa ujumla. Hiyo ndo dhima kubwa ya VIP Masterclass.
Okay, umesema kwamba hapa unajifundisha kujitambua, mauzo, biashara na afya, lakini hawa watu waliomo ndani ni kama mtu ana biashara yake.
Ndio.
Sasa hawa watu hawajitambui, au hii semina itaongezea nini?
Sawa sawa. Kujitambua au maendeleo binafsi yana viwango. Katika somo la maendeleo binafsi kuna ngazi tano za kuona kwamba mimi najitambua kwenye kiasi gani. Kuna watu ambao wanajitambua kwenye ngazi ya kwanza ambayo inaitwa sleeping stage. Ni mtu ambaye yeye hajajua vitu vingi ambavyo vinamuhusu yeye, hajui nguvu yake, hajui uwezo wake. Yeye anachotambua kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanafunzi, unaona, yani vile vitu vya kawaida, lakini kuingia ndani na kugundua kwamba nina kipaji fulani, nina uwezo fulani, ni utumieje. Kwa hiyo hizo ngazi tano zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao wamekuja kuhudhuria wanatofautiana katika kujitambua. Mwingine ana kiwango cha juu sana cha kujitambua, yeye ameshajitambua, kwa hiyo amekuja kutafuta vitu vingine. Kwa hiyo kwenye semina unakuta mwingine yeye amekuja kupata mtandao wa watu sahihi, amekuja kunetwork, kupata watu wapya kwenye mtandao wake, kupata wateja au kupata wabia. Ndo mara nyingi mtu anakuja. Mwingine amekuja kutafuta fursa lakini mwingine amekuja kutafuta maarifa.
Okay, katika hizi semina zako hizi zinaweza zikatatua tatizo la ajira, maana hapa tatizo la ajira hapa nchini limekuwa kubwa sana.
Ndio.
Ushangae inatangazwa nafasi moja, wanakuja watu 30.
Ndio.
Labda kupitia hizi semina zako kwa vijana wanaokutazama, linaweza likatatua tatizo la ajira?
Yes. Ndio. Yes. Semina zetu zinaweza zikasaidia na zimesaidia vijana wengi, kwa sababu kuna mpaka sasa hivi hata leo kuna wanafunzi wamekuja hawajaanzisha biashara, lakini somo la leo ambao tumejifunza, mfano kwenye mauzo, leo tumejifunza namna ya kutumia teknolojia katika mauzo. Sasa vijana wengi wana smartphone, wanajua kuzitumia, wanajua kutumia mitandao, lakini hawajui namna ya kuingiza kipato kutumia mitandao. Kwa hiyo somo la leo limewafundisha namna unavyoweza kutumia smartphone yako au teknolojia au mitandao ya kidijitali ili uweze kuingiza kipato. Huyu mwanafunzi atakapotoka chuoni, hata asipopata ajira, tayari kuna ujuzi tumeshampa, anaweza akaanza nao na kutengeneza fedha.
Okay, sasa tunapomalizia hivi, labda watu watakupataje na semina nyingine ni ipi, na mtu akitaka kujoin na wewe kila semina unakoenda afanyeje?
Ndio.
Tunapomalizia.
Sawa sawa, sisi tuna mitandao ya kijamii kwa jina la Road to Success TZ, ile road ya barabara, success ya mafanikio, alafu TZ, Road to Success TZ. Lakini pia tuna tovuti ambayo ni website www.roadtosuccess.or.tz. Lakini pia unaweza ukafuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii, ukinitafuta hata mimi mwenyewe pale kwenye bio yangu pale juu nimeweka link ya mitandao mingine ya Road to Success. Mimi naitwa Rodrick Nabe. Kwa hiyo Instagram unaweza ukasearch pale pale juu kwenye bio unakutana na link inakupeleka YouTube, inakupeleka Instagram na utaweza kuona Semina zipi ambazo tunaweza tukazifanya. Mwezi wa 4 pia tutafanya masterclass. Kwa hiyo kwa yule ambaye amekosa ya mwezi wa 3, basi anaweza akahudhuria ya mwezi wa 4.
Asante mtazamaji wa Kipepeo Digital, naitwa Elijah Beyeza, nilikuwa na Mr. Rodi ambaye Mr. Nabe ambaye alikuwa leo ameandaa semina inaitwa VIP Class Master Class. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Kipepeo Digital, lakini Instagram andika Kipepeo Media. Naitwa Elijah Beyeza, nyuma ya kamera alikuwepo Jacqueline. Hadi kufikia hapo sina la ziada, asante.